Jana alikuwa anazungumza na mshikaji wetu yule wakala wa wachezaji kutoka Kongo anaitwa Karim Helasi na alituahidi pia kuna siku anapata muda aje tuzungumze naye atupe namna ambavyo madili mengi huwa yanafeli wachezaji kutoka Kongo kuja Tanzania, kipi ambacho huwa kinakosewa, na akasema atakuja, ngoja amalize kwanza transfer tofauti tofauti, alafu akishamaliza tu atakuja hapa, tutaongea naye mengi. Uzuri yeye ni Mkongomani ambaye anaongea vyedi sana pia Kiswahili superb, vizuri vizuri. Alishakuwa mtafsiri pia wa Nasreddine Nabi.
Aje tu atakiongea Kifaransa tunaye.
Sawa.
Ndio.
Sasa huyu mwamba anaitwa Karim Helasi na jana yeye ndo alionipa hizo za ndani kwamba Simba na Mpanzu shughuli yake imeishia hapo, kabla baadaye Simba na wao pia kupitia semaji wao kutangaza kwamba dili limekufa. Alivyonipa ile mimi nikalimwaga hapa.
Ndio.
Nilivyolimwaga watu wakawa wametulia. Sasa pressure imerejea bwana. Mara baada ya sekeseke la Kibu Dennis Prosper Mkandaji na waajiri wake wekundu wa Msimbazi Simba kutokuwa na kueleweka kwamba ni lini mchezaji huyu ataenda kambini, na kambi ndio hivyo imekaribia. Simba anarejea kesho kutwa tu hapa. Na Simba sasa wameamua kulitupa ili la Kibu Dennis na kufufua mazungumzo upya na Elie Mpanzu.
Ha?
Kufufua sasa mazungumzo mapya kabisa na Elie Mpanzu, kwa maana kwamba wameona Kibu Dennis alikuwa ndio muhimili wa kutegemewa katika flanks moja, kwa maana kulia, sio? Alafu Mpanzu acheze kushoto, wapokezane katika maeneo hayo, na Kibu ndo alikuwa amedominate hiyo nafasi La winga, si ndio?
Ndio.
Na alifanya kazi yake vizuri na Simba alishamalizana naye. Sasa mara baada ya ili sekeseke, Simba ameingiwa nyongo, nyongo imetumbukia, na unajua nyongo ikishatumbukia tena mchezaji ametudharau, ametufedhehesha, hataweza kuwa sehemu ya kikosi na hata deliver kile ambacho alishawahi kufanya msimu uliopita. Wanalipiga chini, wanalifukia la Kibu Dennis, watamwadhibisha, lakini hawana nia ya Kibu Dennis kuendelea kucheza Simba. Sasa wamefufua dili la Elie Mpanzu. Kwa taarifa ambazo nimepenyezewa, mwamba hapa amenipenyezea, ameniambia bwana, wamemfuata mara ya pili. Unajua waliliacha lile dili mara baada ya wale mameneja wanaomsimamia mchezaji walizunguka mbuyu, wakaenda kwa upande wa club, pesa ikaongezwa.
Ndio.
Simba wakawa ofa yao ikawa imedunda, sio? Sasa Simba wameenda direct kwenye klabu ile, tunataka Yes, AS Vita Club bwana, tunataka tuvunje mkataba, tunaongeza pale ambako mlikuwa mnapataka.
Vita Club. Kwani wale wanataka shilingi ngapi?
Wale jamaa mwanzo walikuwa wanataka dola 200,000.
Dola ngapi? Dola 200,000.
Simba walipanda hadi dola 200,000, yote wakawa wameshakubaliana, lakini baadaye ndo wakala au agent wa mchezaji akazunguka ubuyu, akazunguka mbuyu, akasema bwana, hii pesa haitoshi, kwa maana yeye akaona maslahi ya kwake binafsi, hata hapa inabidi waongeze.
Kwa hiyo waongeze.
Simba akaona Lakini sasa Simba wako tayari kuongeza kitita ambacho wao AS Vita walikubali, wanataka wamwachie dola 250,000, kwa maana kama milioni 600 na kitu hivi.
Na nusu, hamsini. Pesa nyingi. Milioni 600 inafika kweli eh?
Yes, inafika.
Hesabu za haraka.
Ya, inafika kwa sasa hivi piga 1600 dola moja ya Kitanzania.
Inaweza ikafika. Maana sawa, chukua tu dola 100 sawa na 200,000, si ndio?
Yes.
Dola 100 sawa na 200,000, maana yake kwa dola 200,000 100, 200 kama 4 5 6 hivi Yes, yeah.
Sita nagonga saa hizi. Yeah. Kwa hiyo Simba wamerudi tena kubisha hodi na mimi nimepenyezewa kabisa na ameniambia kabisa kwamba Simba wameendelea kuliforce ile dili, wanapush kuona kwamba kitu gani kitatokea, lakini wakati huo pia taarifa inasema kwamba huenda weekend hii jambo zito likatokea, either Elie Mpanzu akatua na moja kwa moja akamalizana na vigogo hao akavaa jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba, na nimeambiwa kabisa huenda hii ikawa serious kuliko awali ya mwanzo ilivyokuwa. Unajua mwanzo ukiwa na kitu kwamba unasema si fulani yupo, ikishindikana yupo. Sasa hayupo, yuko Norway anakula maisha kibudii, na hata akija akupi kile ambacho unataka. Unaenda wapi? Ukiangalia sokoni Elie Mpanzu ndio yupo pale, anaweza akakupa kitu, sio? Bana Mo amesema kwa gharama yoyote huyo mwamba aje.
Maana hapo kuna mtu atatoka pia.
Habari zilizopo ni kwamba mpaka sasa hivi nikupe hii sasa itakusaidia mbele ya safari.
We nipe bwana, msikilizaji pia naye inamsaidia. Inawezekana hilo swala analijua, Na FRIJI BOVU kazi kwako bwana.
Lakini itamsaidia msikilizaji mbele. Sawa.
Ndio.
Bana, kocha ana mpango wa kumwacha Fred Michael Funga Funga.
Wewe bwana taratibu, bwana taratibu. Nasema ngoja niweke vizuri hii,
Taarifa iliyopo, kocha Davids Fadlu mapema sana hajaridhishwa na kiwango cha Fred Michael Koublan Funga Funga.
Ndiyo. Funga funga.
Yaani
Wewe bwana wewe.
kuanzia mazoezini Koublan funga funga.
Freddy Michael Koublan funga funga. Hajaridhishwa na kiwango chake.
Kuanzia mazoezini hadi kwenye mechi ambazo wanacheza wao kwa wao, hadi kwenye mechi ambayo alicheza ile ya kirafiki.
Bwana we, bwana we, bwana we.
Haoni. Hata alizungumza of course, kama ulisikiza kauli yake juzi mara baada ya mechi yao ya kirafiki na El Khana ya pale Ismailia, alisema maeneo yote wako vizuri, lakini wali create chance nyingi sana, lakini mipira ilikuwa ipelekwe kambani.
Ndio. Ndio.
Hapo alikuwa anamtarget nani? Yule aliyoingia Fred Michael Koublan yuko kwenye target za Davids Fadlu kwamba huyu hadeserve kuwa naye, na yeye ana project kubwa sana kikosi cha Simba, anataka atengeneze kikosi imara hasa katika eneo la ushambuliaji.
Wewe Fred Michael wewe.
Na nikupe tu hii pia, msikilizaji, itakusaidia mbele ya safari. Davids Fadlu alikuwa top scorer wa ligi ya Afrika Kusini, eh? Na yeye alikuwa ni mshambuliaji kinara, analijua, humdanganyi.
Katika eneo hilo analijua vibaya mno. Yaani ukimwambia huyu ni top striker anajua kabisa huyu ni top kweli kweli.
Kama we ni mshambuliaji unaye Google, unaye gugu gugu, yani una gugu kupiga magoli, anakuona. Sasa yule mwamba amemuona kuanzia mikimbio, touch zake, receiving zake, apeleke mipira kambani.
David, kama unamuona vile David Fadlu anamwambia kwamba mikimbio yako Fred Michael wewe, touch zako, finishing yako sielewi.
Hazieleweki. Sanjari na Fred Michael Koublan, kocha bado hajaridhishwa na Fabri Luamba Ngoma.
Ndio. Du. Mbona kazi ipo?
Kuna kazi watu waliokuwa wanalelewa lelewa, huyu Fadlu anaweza akawapunguza huyu.
Hajaridhishwa na Fabrice Luamba Ngoma.
Na akiangalia mbaya zaidi wachezaji walioingia katika eneo hilo la kiungo ni watu kweli kweli. Mtu kama Okejepha, mtu kama Debora Fernandes, alafu ukiangalia kuna Yusuf Kagoma tena, alafu Awesu.
Awesu
Miongoni mwa wachezaji walioingia kwenye mfumo wake haraka sana ni Awesu Awesu. Mpaka yeye mwenyewe ameshangaa. Unaona bana. Kwa hiyo Fabrice Ngoma pia yuko kwenye alert, lakini pia mwingine ambaye kwenye alert ni Willy Somba Somba Onana.
Du, kaja juzi jamani, kaja juzi.
Kachelewa, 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 lakini kocha pia anaona kabisa kwamba ni bora tu replacement ifanyike mapema sana.
Kocha hajaona hilo swala.
Lakini kwa Onana anampa nafasi, anampa muda kwa sababu alichelewa, ila pia yuko kwenye nyota nyekundu. Lakini wachezaji ambao wanatazamwa, Fred Michael Koublan funga funga one ni miongoni mwa wachezaji ambaye ndo yuko kwenye target, kwenye kikaango vizuri, akaangwe.
Awekwa kwenye kikaango vizuri. Nakaangwa. Akiiva akaangwe.
Anawekwa kwenye kikaango akaangwa. Unaona bana. Kwa hiyo kitu ambacho kinafanyika ni kwamba sasa Elie Mpanzu inabidi aingie katika nafasi ya mmoja wao.
Hatari kweli kweli ndugu yangu. Mbona kocha anafuatana na nini tena jamani?
Mimi nilisema lakini sawa, Fred anafunga, lakini ufungaji wake ule una mashaka.
Makocha mbona wakija wanakuja na nani topic ndefu sana.
Sasa Elie Mpanzu huyu, Simba wao wameamua kuvaa magwanda kweli kweli na mabomu, kujitwika mabomu kukamilisha ile dili kabla ya kwenda kwenye mechi yao ya Simba Day tarehe 3 mwezi wa 8, lakini pia kabla ya kwenda kwenye mechi yao ya ngao dhidi ya Young Africans. Unaona bwana.
Huyo ni mtu kweli kweli.
Hii ni mali Elie Mpanzu.
Huyo mtu sana huyo. Katika sajili ambazo niliwahi kusema hata siku moja, Mpanzu ni mashine. Wakiipata hiyo ni mashine kweli kweli. Katika mawinga ambao pale Kongo msimaliziko walifanya vizuri, huwezi kuacha kumtaja huyo jamaa Mpanzu Lia. Yeye na Basiala kazi kubwa sana waliifanya pale Kongo kwenye ligi.
Yes.
Yeye na Basiala walikuwepo kwenye kikosi bora cha Kongo hawa jamaa.
Yeah.
Wewe Philip Kinzumbi unamjua yule? Hakuingia mbele ya jamaa.
Alikuwa fui dafu hapa Philip Kinzumbi.
Hakuingia mbele kwenye kikosi mbele ya hawa jamaa.
Elie Mpanzu. Age yake, energy yake, composure, determination.
Mpanzu na Basiala. Shida ndio hiyo, Simba anampata.
Of course hiyo amepush.
Kama umekomalia dili, kwa sababu dili ilikuwa lishakufa ujue.
Dili lilikufa, si wao walilipuuza, akaona kwamba wanataka pesa nyingi.
Sasa umeona kocha kila
Wanataka pesa nyingi. Alafu wakiangalia bado mikoba yao ilikuwa imesheheni, kwa sababu kama una Kibu Dennis tayari unaye, alafu una Joshua Mutale, si ndio? Ukiangalia una Ladack Chasambi, ukiangalia una Edwin Balua. Kwa ukiangalia Simba tayari, alafu kuna Willy Somba Onana.
Unaonana, usisahau, unaonana. Ndio.
Kwa ukiangalia katika hayo maeneo ya wing, ya kwenye flanks zao zile zilikuwa tayari kama vile zimesheheni, sio? Wakaona why tumpe huu mzigo, kwa nini tusisubiri aje kama free agent?
Lakini sasa mara baada ya kuona Kibu amejivunja,
Kuna kipepeso kimeingia.
nikabidi watu waingie mfukoni. Money is not big deal. Pesa sio kitu. Na kocha Fadlu amedoubt baadhi ya sajili ambazo zimefanyika kwa sababu yeye pia hakuhusika kwenye sajili. Na hii ndio ile tunasemaga kila siku kwamba vilabu vyetu vinasajili kwa matakwa ya kocha au wanasajili wachezaji wao kwa utashi wao.
Hey, Mungu wangu we. Aha.
Sasa Fadlu anaanza kupiga panga.
Sajili kwa utashi, lakini awe na quality.
Ndio.
Kocha anaweza kajua namna ya kumtumia.
Yes.
Ukimletea hana quality na umesajili kwa utashi wako, unampa wakati mgumu kocha.
Na.
Akileta mapendekezo yake ataonekana yeye ndo mchokozi.
Ndio.
Kwamba bwana wewe si sajili mpya kabisa unasema mbovu. Ha?
Sasa ndo angemkuta Jobe ingekuwaje?
Enda mbali bwana.
E bana, habari iliyopo ni kwamba pia kwa upande wa Simba kuna swap deal ambayo inabidi ifanyike haraka iwezekanavyo. Manula yes anatamani kwenda Azam. Simba amesema okay it's fine, lakini Simba anafanya mazungumzo na Azam ili kuweza kumpata James Akaminko kabla ya kwenda kwenye mchezo wa ngao.
Na hapo hapo kwa James Akaminko sasa nikuongezee Lion Sports ya Rwanda wanahitaji pia saini ya James Akaminko.
Sasa Rayon Sports na Simba, nani ambaye inabidi apewe priority?
Hapo ndo shughuli ipo, pesa ipo. Mwenye pesa nyingi ataongea.
Na Azam swala la pesa is not issue kwao, sababu wao wanamtaka Manula, basi tupe Akaminko.
Swala pesa litaongea hapo. Swap deal. Hapo inategemea.
Na ukiangalia kwa magolikipa wazawa Aishi Manula na Azam dam dam.
Dam dam.
Kwa hiyo Simba pia wanapushi swala la Akaminko kwenda kucheza pale, kuchukua nafasi ya mtu pale.
Simba. Sasa viungo wakabaji watakuwa wawili au watatu.
Kuna mtu kuna Ngoma yuko kwenye uchunguzi wa
Fabrice Luamba Ngoma teacher. Yule si wa parachute yule.
ndio
Wewe parachute yule namba 6 ile.
namba.
Ilibebwa airport ile.
Kocha anaangalia wachezaji ambao wanaweza kucheza wote. Unajua Ngoma ni mzuri sawa kupiga pasi eh?
Sio yakawa yale yananilii ndugu yangu kwamba kuna wachezaji ukisema fulani kati ya wewe na mchezaji utatangulia kuondoka wewe. Alikuwepoge mchezaji huyo Chama, alikuwa ukitaka kusema Chama mbaya tu wewe utaondoka, utamwacha Chama.
Sasa okay fine, ndio mimi nakwambia ndio basi mimi nakwambia chukua kati ya Fabrice Ngoma na James Akaminko kwenye kikosi chako sasa hivi.
Hofu ile, nakuwa na hofu ndugu yangu.
Wewe ndio Fadlu bwana.
Kwa performance ya msimu uliomalizika Ngoma alicheza vizuri.
Sawa, lakini
Akaminko hakucheza kwa sababu labda ya majeraha aliyopata na nini, lakini ni kiungo mzuri pia.
Akaminko anacheza defensive midfielder.
Defensive midfielder, yes. Lakini pia namba ukimwambia acheze high pressing kama namba 8 anayekabia juu ya uwanja, fantastic.
Fabrice Ngoma anacheza balaa.
Yes.
Hata namba 10 yule anakiwasha.
Yes, kwa kukabia juu ana uwezo, lakini kwenye uwezo wa ku create chance, long balls na zile penetration pass juu ya uwanja kama namba 8, Fabrice Luamba Ngoma ni machine.
Na Fabrice faida alionayo ni ile kufunga kwa kichwa, nini urefu wake pia na vitu kama hivyo.
Of course kuscore, uwezo wa kupiga pasi ni mkubwa kumtofautisha na James.
Lakini Safadu anataka wachezaji wote wanaojishughulisha uwanjani.
Tunasema
Yale yale ya Gamondi. Sasa kama tenki halijajaa mafuta, mifumo inaweza kukukataa taratibu. Yes. Fabrice ni mtamu sana kupiga pasi as you said, lakini kwenda sasa
haya. Hata nature ya soka lenyewe Afrika Kusini, unajua soka lao.
ya utawala total football, unapigwa pasi nyingi, possessing football, yeah, goal nafungwa.
Afrika Kusini wengi wanapenda tu enjoy, tuchezee mpira. Ngenge. Hapo kazi.
Sasa nataka ile playing with a ball, playing without a ball, wanamudu. Ukiangalia wa South Africa wengi wanapenda kucheza pasipokuwa na mpira, lakini wakiwa na mpira wana utawala zaidi.
Yaani wanapenda pa vuta jukwaa lina enjoy.
Pasipokuwa na mpira means wakipoteza mpira wanaenda kuuchukua. Sasa okay, Fabrice,
Muda wote wanataka urudi kwetu, mali yetu hii.
yes, wanakupigia possessing football mpaka unalewa.
Sasa kwani Koblani hiyo shughuli haiwezi Koblani?
Aya, Koblani shughuli hamna, mafi shughuli.
Michael Koblani funga funga.
Shughuli hamna.
Mara kocha anamweka kikangoni tena. Do. Kambini kumenoga huko ndugu yangu. Au nichukue tiketi niende.
Ila kiseki
Ndio wacha tege pale nipigie simu kwanza ndugu yako ambaye yuko kule mmoja, au niongee na mratibu.
kuongea tu kununua kuchukua tiketi kwenda hatari. Basi bwana, nimeambiwa Yanga huenda wakashusha vyuma hapa katikati hapa. Kabla
Yanga hawajamaliza eh?
kuna beki Mangalo Nimeambiwa Mangalo inabidi atue pale, yes.
Hivi kweli, yes, wanamemtarget kweli. Na of course Abdulmajid Yahaya Mangalo wanamtarget pale kwenye kosi chao.
Mangalo. Abdulmajid Mangalo bwana.
Nimeona kweli hiyo. Mtu amenipenyezea. Si unajua Mangalo alikuwa anakipiga maeneo ya we bwana ndugu yangu uko wapi wewe?
Si alikuwa Yefu
Alikuwa maeneo ya huko huko ndio. Si unajua karibu karibu nyumbani nyumbani.
kwenu.
Lazima upenyezewe bwana. Tuhimu sana.
Before ajaenda Ihefu alikuwa Singida, eh? Big Stars, ya?
Alicheza CBB Stars, yes.
Yeah, ni nyota aliyotoka biashara ikashuka ndio Singida wakamchukua, baadaye akaenda Ihefu hivyo.
Biashara akacheza. Sasa nilipenyezewa huko bwana, Yanga ni kweli.
Wanamtaka.
Kweli wanamhitaji kwa sababu mabeki wa kati wanao watatu tu.
Unajua kwa sababu gani? Mabeki watatu, wana watatu, lakini kuna Bakari Nondo anaonekana naye Bakari
Watatu tu short. Yule Mwamnyeto umeona yule vile alivyo. Unaambiwa kuanzia viongozi, makocha wakija sema asiondoke. Vile anavyocheza vile tu asiondoke.
Yule anaweza, yule ni kama yule libero yule. Anapanda, anashuka, piga pasi,
Yaani yule ana tofauti kuliko wenzake wote pale wawili.
commanding defender. Safi bana. Lakini
Beki mzuri. Sasa hivi wana Jobu, Baka, Mwamnyeto. Asilia mabeki wa kati.
hivi Freddy kashafia wapi kwani?
Sababu Fred anaondoka, ana ofa Lion Sports Rwanda.
Mafi shughuli.
Kwa yule anaondoka na ameomba yeye mwenyewe pia aondoke akaonyeshe balaa jingine huko.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio.
Basi sawa. Na pia bwana, nimeambiwa kitu hapa kwamba huenda huyo Kibu akacheza Yanga. Ile kwenda kule Norway nimeambiwa ni zuga.
Aha.
Ili tu Simba wakikubali sasa tu mchezaji avunje mkataba, sababu Simba si nyongo imetumbukia na ni kweli hawatamtaka. Hawatarudia Simba bwana.
Sio majaribio jamani, majaribio
Sasa majaribio watu wanapushi huko, naambiwa chini chini.
bana, kwa majaribio bwana Kibu usivuruge bana. Kibu yuko majaribio jamani, nyinyi muelewe hivyo.
Yaani naambiwa Kibu huenda akacheza Yanga Afrika.
Majaribio yake akifanikiwa ndio ile ya Mediali nani Alikamwe anasema Rastamani.
Chukua hii bwana, ishi nayo itakusaidia mbele.
Alikamwe tupumzishe bwana. Eti Rastamani, eti Rastamani siku ya wiki ya mwananchi.
Friji lake bovu yule. Utaona bwana.
Huenda ikawepo balaa.
Yaani ile sasa ile imetengenezwa ile.
Imetengenezwa eh? Sasa Rastamani
Watu wananiambiaga bwana Dave, mafriji mengine usiyaseme, mimi nasema.
ndio tuseme.
Mambo huenda akacheza. Yeye moyo wake uko Yanga.
Eh? Amevutiwa na project.
Tayari. Hataki mateso, anataka project ile gari lilowaka.
We bwana wewe. Au sasa Kibu ameanza kuotea siri, kaenda kwa kocha Fadlu akanambia huyu sijamuelewa huyu. Ndio haya mambo bwana. Kocha akija mkaka pia huyu sijamuelewa huyu. Mimi mwenyewe tena Kibu sijaelewa. Mtu ambaye ndo nakimbia uwanjani zaidi. Akaona kazi ipo kweli kweli.
Bana, taarifa ikufikie kuhusiana na Kiswahili superb, vizuri vizuri. Alishakuwa mtafsiri pia wa Nasreddine Nabi.
Aje tu atakiongea Kifaransa tunaye.
Sawa.
Ndio.
Sasa huyu mwamba anaitwa Karim Helasi, na jana yeye ndo alionipa hizo za ndani kwamba Simba na Mpanzu shughuli yake imeishia hapo, kabla baadaye Simba na wao pia kupitia semaji wao kutangaza kwamba dili limekufa. Alivyonipa ile mimi nikalimwaga hapa.
Ndio.
Nilipolimwaga watu wakawa wametulia. Sasa pressure imerejea bwana. Mara baada ya sekeseke la Kibu Dennis Prosper Mkandaji na waajiri wake wekundu wa Msimbazi Simba kutokuwa na kueleweka kwamba ni lini mchezaji huyu ataenda kambini, na kambi ndio hivyo imekaribia.
Ndio.
Simba anarejea kesho kutwa tu hapa. Na Simba sasa wameamua kulitupa ili la Kibu Dennis na kufufua mazungumzo upya na Elie Mpanzu. Kufufua sasa mazungumzo mapya kabisa na Elie Mpanzu, kwa maana kwamba wameona Kibu Dennis alikuwa ndio muhimili wa kutegemewa katika flanks moja, kwa maana kulia, sio? Alafu Mpanzu acheze kushoto, wapokezane katika maeneo hayo, na Kibu ndo alikuwa amedominate hiyo nafasi la winga, si ndio?
Ndio.
Na alifanya kazi yake vizuri na Simba alishamalizana naye. Sasa mara baada ya ile sekeseke, Simba ameingiwa nyongo, nyongo imetumbukia, na unajua nyongo ikishatumbukia tena, mchezaji ametudharau, ametufedhehesha, hataweza kuwa sehemu ya kikosi na hata deliver kile ambacho alishawahi kufanya msimu uliopita. Wanalipiga chini, wanalifukia la Kibu Dennis, watamwadhibisha, lakini hawana nia ya Kibu Dennis kuendelea kucheza Simba. Sasa wamefufua dili la Elie Mpanzu. Kwa taarifa ambazo nimepenyezewa, mwamba hapa amenipenyezea, ameniambia bwana, wamemfuata mara ya pili. Unajua waliliacha lile dili mara baada ya wale mameneja wanaomsimamia mchezaji walizunguka mbuyu, akaenda kwa upande wa club, pesa ikaongezwa.
Ndio.
Simba wakawa ofa yao ikawa imedunda, sio? Sasa Simba wameenda direct kwenye klabu ile, tunataka Yes, AS Vita Club bwana, tunataka tuvunje mkataba, tunaongeza pale ambako mlikuwa mnapataka.
Vita Club. Kwani wale wanataka shilingi ngapi?
Wale jamaa mwanzo walikuwa wanataka dola 200,000.
Dola ngapi? Dola 200,000.
Simba walipanda hadi dola 200,000, yote wakawa wameshakubaliana, lakini baadaye ndo wakala au agent wa mchezaji akazunguka ubuyu, akazunguka mbuyu, akasema bwana, hii pesa haitoshi. Kwa maana yeye akaona maslahi ya kwake binafsi, Hata hapa inabidi waongeze.
Kwa hiyo waongeze.
Simba akaona Lakini sasa Simba wako tayari kuongeza kitita ambacho wao AS Vita walikubali, wanataka wamwachie dola 250,000, kwa maana kama milioni 600 na kitu hivi.
Na nusu, 50. Pesa nyingi. Milioni 600 inafika kweli eh?
Yes, inafika.
Hesabu za haraka.
Ya, inafika kwa sasa hivi piga 1600 dola moja ya Kitanzania.
Inaweza ikafika. Maanake sawa, chukua tu dola 100 sawa na 200,000, si ndio?
Yes.
Dola 100 sawa na 200,000, maanake kwa dola 200,000 100, 200 kama 4 5 6 hivi Yes, yeah.
Sita nagonga saa hizi. Yeah. Kwa hiyo Simba wamerudi tena kubisha hodi na mimi nimepenyezewa kabisa na ameniambia kabisa kwamba Simba wameendelea kuliforce ile dili, wanapush kuona kwamba kitu gani kitatokea, lakini wakati huo pia taarifa inasema kwamba huenda weekend hii jambo zito likatokea, either Elie Mpanzu akatua na moja kwa moja akamalizana na vigogo hao akavaa jezi ya wekundu wa Msimbazi Simba, na nimeambiwa kabisa huenda hii ikawa serious kuliko awali ya mwanzo ilivyokuwa. Unajua mwanzo ukiwa na kitu kwamba unasema si fulani yupo, ikishindikana yupo. Sasa hayupo, yuko Norway anakula maisha kibudii, na hata akija akupi kile ambacho unataka, unaenda wapi? Ukiangalia sokoni Elie Mpanzu ndio yupo pale, anaweza akakupa kitu, sio? Bana Mo amesema kwa gharama yoyote huyo mwamba aje.
Maana hapo kuna mtu atatoka pia.
Habari zilizopo ni kwamba mpaka sasa hivi nikupe hii sasa itakusaidia mbele ya safari.
We nipe bwana, msikilizaji pia naye inamsaidia. Inawezekana hilo swala analijua, Na friji bovu kazi kwako bwana.
Lakini itamsaidia msikilizaji mbele. Sawa.
Ndio.
Bana kocha ana mpango wa kumwacha Fred Michael Funga Funga.
Wewe bwana taratibu bwana taratibu. Unasema?
Taarifa iliyopo, Kocha David Fadlu mapema sana hajaridhishwa na kiwango cha Fred Michael Koublan Funga Yaani,
Ngoja niweke vizuri hii. Ndio. Funga funga. wewe bwana wewe.
Kuanzia mazoezini Koublan
Fred Michael Koublan funga funga. Hajaridhishwa na kiwango chake.
Kuanzia mazoezini hadi kwenye mechi ambazo wanacheza wao kwa wao hadi kwenye mechi ambayo alicheza ile ya kirafiki.
Bwana we bwana we bwana we.
Haoni. Hata alizungumza of course. Kama ulisikiza kauli yake juzi mara baada ya mechi yao ya kirafiki na El Khana ya pale Ismailia.
Ndio.
Alisema maeneo yote wako vizuri, lakini wali create chance nyingi sana, lakini mipira ilikuwa ipelekwe kambani. Hapo alikuwa anamtarget nani? Yule aliyoingia Fred Michael Koublan yuko kwenye target za David Fadlu kwamba huyu hadeserve kuwa naye.
Fred Michael,
Na yeye ana project kubwa sana kikosi cha Simba, anataka atengeneze kikosi imara hasa katika eneo la ushambuliaji. Na nikupe tu hii pia, msikilizaji, itakusaidia mbele ya safari. David Fadlu alikuwa top scorer wa ligi ya Afrika Kusini, eh? Na yeye alikuwa ni mshambuliaji kinara Analijua.
katika eneo hilo, analijua vibaya mno.
Humdanganyi.
Yaani ukimwambia huyu ni top striker anajua kabisa huyu ni top kweli kweli.
Kama we ni mshambuliaji unaye Google, unaye gugu gugu, yani una gugu kupiga magoli, anakuona. Sasa yule mwamba amemuona kuanzia mikimbio, touch zake, receiving zake, apeleke mipira
Kama unamuona vile David Fadlu anamwambia kwamba mikimbio yako Fred Michael wewe, touch zako, finishing yako sielewi.
hazieleweki, Sanjari na Fred Michael Koublan, kocha bado hajaridhishwa na Fabri Luamba Ngoma.
Du. Mbona kazi ipo?
Mbona kazi? Watu waliokuwa wanalelewa lelewa. Huyu Fadlu anaweza akawapunguza huyu.
Hajaridhishwa na
Na akiangalia mbaya zaidi wachezaji walioingia katika eneo la kiungo ni watu kweli kweli. Mtu kama Okejepha, mtu kama Debora Fernandes, alafu ukiangalia kuna Yusuf Kagoma tena.
Awesu,
Alafu Awesu. Miongoni mwa wachezaji walioingia kwenye mfumo wake haraka sana ni Awesu Awesu. Mpaka yeye mwenyewe ameshangaa. Unaona bana. Kwa hiyo Fabrice Ngoma pia yuko kwenye alert, lakini pia mwingine ambaye kwenye alert ni Willy Somba Somba Onana.
Du, kaja juzi jamani, kaja juzi.
Kachelewa. Kachelewa, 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 lakini kocha pia anaona kabisa kwamba Ni bora tu replacement ifanyike mapema sana.
Hajaona hilo swala.
Lakini kwa Onana anampa nafasi, anampa muda kwa sababu alichelewa, ila pia yuko kwenye nyota nyekundu. Lakini wachezaji ambao wanatazamwa, Fred Michael Koblan funga funga one ni miongoni mwa wachezaji ambaye ndo yuko kwenye target, Kwenye kikaango vizuri, Akaangwe.
Awe kwa kwenye kikaango vizuri. Akaangwa. Akiiva
anawekwa kwenye kikaango, akaangwa. Unaona bana?
Hatari kweli kweli ndugu yangu.
Kwa hiyo kitu ambacho kinafanyika ni kwamba sasa Elie Mpanzu inabidi aingie katika nafasi ya mmoja wao.
Mwana kocha anafuatana na nini tena jamani?
Mimi nilisema lakini sawa, Fred anafunga lakini ufungaji wake ule una mashaka.
Makocha mbona wakija wanakuja na nani topic ndefu sana.
Sasa Elie Mpanzu huyu Simba wao wameamua kuvaa magwanda kweli kweli na mabomu, kujitwika mabomu kukamilisha ile dili kabla ya kwenda kwenye mechi yao ya Simba Day tarehe 3 mwezi wa 8, na pia kabla ya kwenda kwenye mechi yao ya ngao dhidi ya Young Africans. Unaona bwana?
Huyu ni mtu kweli kweli.
Hii ni mali Elie Mpanzu.
Huyo mtu sana huyo. Katika sajili ambazo niliwahi kusema hata siku moja, Mpanzu ni mashine. Wakiipata hiyo ni mashine kweli kweli. Katika mawinga ambao pale Kongo msimalizika walifanya vizuri, huwezi kuacha kumtaja huyu jamaa Mpanzu Lia. Yeye na Basiala kazi kubwa sana waliifanya pale Kongo kwenye ligi.
Yes.
Yeye na Basiala walikuwepo kwenye kikosi bora cha Kongo hao jamaa.
Yeah.
Wewe Philip Kinzumbi unamjua yule? Hakuingia mbele ya Hakuingia mbele kwenye kikosi mbele ya hawa jamaa.
Alikuwa fui dafu hapa Philip Mpanzu. Age yake, Energy yake, composure, determination.
Mpanzu na Basiala. Shida ndio hiyo, Simba anampata.
Of course hiyo amepush.
Kama umekomalia dili, kwa sababu dili ilikuwa lishakufa ujue.
Dili ilikufa, si wao lilipuuza, akaona kwamba wanataka pesa nyingi.
Sasa umeona kocha kila
Wanataka pesa nyingi. Alafu wakiangalia bado mikoba yao ilikuwa imesheheni, kwa sababu kama una Kibu Dennis tayari unaye, alafu una Joshua Mutale, si ndio? Ukiangalia una Ladack Chasambi, ukiangalia una Edwin Balua. Kwa ukiangalia Simba tayari, alafu kuna Willy Essomba Onana.
Unaonana, usisahau, unaonana. Ndio.
Kwa ukiangalia katika hayo maeneo ya wing, ya kwenye flanks zao zile zilikuwa tayari kama vile zimesheheni, sio? Wakaona why tumpe huu mzigo, kwa nini tusisubiri aje kama free agent? Lakini sasa mara baada ya kuona Kibu amejivunja,
Kipepeso kimeingia.
Nikabidi watu waingie mfukoni. Money is not big deal. Pesa sio kitu. Na kocha Fadlu amedoubt baadhi ya sajili ambazo zimefanyika kwa sababu yeye pia hakuhusika kwenye sajili. Na hii ndio ile tunasemaga kila siku kwamba vilabu vyetu vinasajili kwa matakwa ya kocha au wanasajili wachezaji wao kwa utashi wao.
Mungu wangu we.
Sasa Fadlu anaanza kupiga panga.
Sajili kwa utashi, lakini awe na quality.
Ndio.
Kocha anaweza kujua namna ya kumtumia.
Yes.
Ukimletea hana quality na umesajili kwa utashi wako, unampa wakati mgumu kocha.
Na.
Akileta mapendekezo yake ataonekana yeye ndo mchokozi.
Ndio.
Kwamba bwana wewe si sajili mpya kabisa unasema mbovu. Ha?
Sasa ndo angemkuta Jobe ingekuwaje?
Enda mbali bwana.
Bana, habari iliyopo ni kwamba pia kwa upande wa Simba kuna swap deal ambayo inabidi ifanyike haraka iwezekanavyo. Manula yes anatamani kwenda Azam. Simba amesema okay it's fine, lakini Simba anafanya mazungumzo na Azam ili kuweza kumpata James Akaminko kabla ya kwenda kwenye mchezo wa ngao.
Na hapo hapo Na hapo hapo kwa James Akaminko sasa nikuongezee Lion Sports ya Rwanda wanahitaji pia saini ya James Akaminko.
Sasa Rayon Sports na Simba nani ambaye inabidi apewe priority?
Hapo ndo shughuli ipo. Pesa ipo. Mwenye pesa nyingi ataongea.
Na Azam swala la pesa is not issue kwao.
Swala pesa litaongea.
Sababu wao wanamtaka Manula. Basi tupe Akaminko.
Swap deal. Hapo inategemea.
Na ukiangalia kwa magolikipa wazawa Aishi Manula na Azam dam dam.
Dam dam.
Kwa hiyo Simba pia wanapushi swala la Akaminko kwenda kucheza pale kuchukua nafasi ya mtu pale.
Simba. Sasa viungo wakabaji watakuwa wawili eh?
Kuna mtu kuna Ngoma yuko kwenye uchunguzi.
Au watatu. Fabrice Mwamba Ngoma teacher. Yule si wa parachute yule.
Ndio.
Wewe parachute wewe namba 6 ile. Ilibebwa airport ile.
Kocha anaangalia wachezaji ambao wanaweza kucheza wote. Unajua Ngoma ni mzuri sawa kupiga pasi eh?
Sio yakawa yale yananilii ndugu yangu kwamba kuna wachezaji ukisema fulani kati ya wewe na mchezaji utatangulia kuondoka wewe. Alikuwepoge mchezaji huyo Chama alikuwa ukitaka kusema Chama mbaya tu wewe utaondoka utamwacha Chama.
Sasa okay fine. Ndio mimi nakwambia Ndio basi mimi nakwambia chukua kati ya Fabrice Ngoma na James Akaminko.
Hofu hiyo, nakuwa na hofu ndugu yangu.
Kwenye kikosi chako sasa hivi. Wewe ndo Fadlu bwana.
Kwa performance ya msimu uliomalizika Ngoma alicheza vizuri.
Sawa, lakini
Akaminko hakucheza kwa sababu labda majeraha wapata na nini, lakini ni kiungo mzuri pia.
Akaminko anacheza defensive midfielder.
Defensive midfielder, yes. Lakini pia ukimwambia acheze high pressing kama namba 8 anayekabia juu ya uwanja, fantastic.
Fabrice Ngoma anacheza Balaa.
Yes.
Hata namba 10 yule anakiwasha.
Yes, kwa kukabia juu ana uwezo. Lakini kwenye uwezo wa ku create chance, long balls na zile penetration pass juu ya uwanja kama namba 8, Fabrice Luamba Ngoma ni mashine.
Na Fabrice faida alionayo ni ile kufunga kwa kichwa, nini urefu wake pia na vitu kama hivyo.
Of course uwezo wa kupiga pasi ni mkubwa kumtofautisha na James.
Lakini Safadu anataka wachezaji wote wanaojishughulisha uwanjani.
Tunasema
Yale yale ya Gamondi. Sasa kama tenki halijajaa mafuta, mifumo inaweza kukataa taratibu. Yes. Fabrice ni mtamu sana kupiga pasi as you said, lakini kwenda sasa
Haya. Hata nature ya soka lenyewe Afrika Kusini, unajua soka lao.
ya utawala, total football, unapigwa pasi nyingi, possessing football, yeah, goal nafungwa.
Afrika Kusini wengi wanapenda tu enjoy, tuchezee mpira. Ngenge. Hapo kazi.
Sasa anataka ile playing with your ball, playing without a ball, wanamudu. Ukiangalia wa South Africa wengi wanapenda kucheza pasipokuwa na mpira, lakini wakiwa na mpira wana utawala zaidi.
Yaani wanapenda pa vuta jukwaa lina enjoy.
Pasipokuwa na mpira means wakipoteza mpira wanaenda kuuchukua. Sasa okay, Fabrice,
Muda wote wanataka urudi kwetu, mali yetu hii.
yes, wanakupigia possessing football mpaka unalewa.
Sasa kwani Koblani hiyo shughuli haiwezi Koblani?
Aya, Koblani shughuli hamna, mafi shughuli,
Michael Koblani funga funga.
shughuli hamna.
Mara kocha anamweka kikangoni tena. Do. Kambini kumenoga huko ndugu yangu. Au nichukue tiketi niende.
Ila kiseki
Ndio wacha ndege pale nipigie simu kwanza ndugu yako ambaye yuko kule mmoja, au niongee na mratibu.
kuongea tu, kununua kuchukua tiketi kwenda, hatari. Basi bwana, nimeambiwa Yanga huenda wakashusha vyuma hapa katikati hapa kabla
Yanga hawajamaliza eh?
kuna beki Mangalo, nimeambiwa Mangalo abidi atue pale.
Hivi kweli yes, wanamemtarget kweli.
Yes.
Na of course Abdulmajid Yahaya Mangalo wanamtarget pale kwenye kosi chao.
Mangalo, Abdul Majid Mangalo bwana.
Nimeona kweli hiyo. Mtu amenipenyezea. Si unajua Mangalo alikuwa anakipiga maeneo ya we bwana ndugu yangu uko wapi wewe?
Si alikuwa Yefu
Alikuwa maeneo ya huko huko ndio. Si unajua karibu karibu nyumbani nyumbani.
kwenu.
Lazima upenyezewe bwana. Tulivu sana.
Before ajaenda Yefu alikuwa Singida eh? Big Stars ya?
Alicheza Big Stars, yes.
Yeah, ni nyota aliyotoka biashara ikashuka ndio Singida wakamchukua, baadaye akaenda Yefu hivyo.
Biashara akacheza. Sasa nilipenyezewa huko bwana. Yanga ni kweli.
Wanamtaka.
Kweli wanamhitaji kwa sababu mabeki wa kati wanao watatu tu.
Unajua kwa sababu gani? Mabeki watatu, wana watatu, lakini kuna Bakari Nondo anaonekana naye Bakari
Watatu tu short. Yule Mwamnyeto umeona yule vile alivyo. Unaambiwa kuanzia viongozi, makocha wakija sema asiondoke. Vile anapocheza vile tu asiondoke.
Yule anaweza, yule ni kama yule libero yule. Anapanda, anashuka, piga pasi,
Yaani yule ana tofauti kuliko wenzake wote pale wawili.
commanding defender. Safi bana.
Si.
Lakini
Beki mzuri. Sasa hivi wana Jobu, Baka, Mwamnyeto. Asilia mabeki wa kati.
hivi Freddy kashafia wapi kwani?
Sababu Fred anaondoka, ana ofa Lion Sports Rwanda.
Mafi shughuli.
Kwa yule anaondoka na ameomba yeye mwenyewe pia aondoke akaonyeshe balaa jingine huko.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Ndio.
Basi sawa. Na pia bwana, nimeambiwa kitu hapa kwamba huenda huyo Kibu akacheza Yanga. Ile kwenda kule Norway nimeambiwa ni zuga. Ili tu Simba wakikubali sasa tu mchezaji avunje mkataba, sababu Simba si nyongo imetumbukia na ni kweli hawatamtaka. Hawatarudia Simba bwana.
Sio majaribio jamani, majaribio
Sasa majaribio watu wanapushi huko, naambiwa chini chini.
bana, kwa majaribio bwana Kibu usivuruge bana. Kibu yuko majaribio jamani, nyie muelewe hivyo.
Anaambiwa Kibu huenda akacheza Yanga Afrika.
Majaribio yake yakifanikiwa ndio ile ya Mediali nani Ally Kamwe anasema Rastamani.
Chukua hii bwana, ishi nayo itakusaidia mbele za.
Ally Kamwe tupumzishe bwana. Eti Rastamani, eti Rastamani siku ya wiki ya mwananchi.
Friji lake bovu yule. Utaona bwana.
Huenda ikawepo balaa.
Yaani ile sasa ile imetengenezwa ile.
Imetengenezwa eh? Sio Rastamani.
Watu wananiambiaga bwana Dave, mafriji mengine usiyaseme, mimi nasema.
Ndio tuseme.
Mambo huenda akacheza. Yeye moyo wake uko Yanga.
Amevutiwa na project.
Tayari. Hataki mateso, anataka project ile gari lilowaka.
We bwana wewe. Au sasa Kibu ameanza kuotea siri, kaenda kwa kocha Fadlu akanambia Huyu sijamuelewa huyu. Ndio haya mambo bwana. Kocha akija mkaka pia huyu sijamuelewa huyu. Mimi mwenyewe tena Kibu sijaelewa. Mtu ambaye ndo nakimbia uwanjani zaidi. Akaona kazi ipo kweli kweli.
Bana, taarifa ikufikie kuhusiana tayari unajua walishamalizana muda na atasafiri sasa, ndo anaanza safari, Anaenda pre-season Tunisia bana, Philippe Kinzumbi.
Huyo tayari anaenda pre-season, yes.
Wakati huo unazungumzia hayo bana, Cesar Lobi Manzoki ambaye Simba walishasema wao wanamtaka mwamba wakamshindwa, akaenda zake Dylan Pro ya pale China. Mwamba bana huyu bado yuko mjini na yuko sokoni kwa sasa, naambiwa Chabibri Al CR Belouizdad waliokunywa goli 4 dhidi ya Yanga Afrika pale kwa Mkapa. CR Belouizdad wanamtaka. Wanamwattempt, wanataka wampe mwaka mmoja Lobi Manzoki. Na hii ni mara baada tu Phil Traore.
ya kumkosa Phil Traore. Yes, TP Mazembe hiyo.
Uko vizuri wewe.
Chini ya kazi hiyo top scorer.
Uko vizuri sana wewe.
Hizo sisi lazima zitufikie mezani mapema. Mashine ya kazi hiyo TP Mazembe ilifunga vibaya mno msimu uliomalizika.
Kwa hiyo Shabib Real wanamtaka.
Wanamtaka baada ya kukosa ofa yake. Mazembe wamewakazia bwana. Sasa hamna nataka mtupokonye Kinzumbi, Likonza na huyu tena.
Ndio.
Lakini pia hapo Azam bwana, hiyo umeona hiyo taarifa na David Pasco hiyo? Lion Sports watakuwa na shughuli yao ya tamasha.
Tarehe 3. Sawa na Simba.
Tarehe 3. Hiyo sasa tarehe 3 mtu aliyemwalika ni Azam FC.
Wanaocheza naye.
Kama mtu ambaye atakwenda pale atakipiga, wanatambulisha wachezaji, jezi mpya, Kila kitu.
safi sana.
Alafu kocha ni Robertinho
Oviera, mzee objective.
Mzee wa objective.
Now I have my capacity. I have my players.
I have base.
Now I have my base. I have Kibu, I have Chama, I have Saido.
Chama.
Why not?
Ndio.
I play compactness,
Compactness.
High pressing, tight marking. Why not?
Why not?
My objective is to win a game.
I have talent.
Derby for me, derby is not, as for me, derby is not pressure. Derby is leisure. I play there at Maracana. Mwamba kabisa bwana Robertinho. Anaikumbusha mbali huyo.
Anacheza na Azam sasa.
Bora hata yuko hapa Afrika Mashariki mwanangu, nitakuwa naenda kumuona.
Nataka kumuona.
Bwana Babacar Sarr ametua JS Kabylie ya pale Algeria chini ya kocha mpya Abdelhak Benchika. Anasomba wachezaji wake bwana, ashamvuta Kanuti, sasa anamchukua Babacar Sarr.
Kanuti,
Na yule Koblani akishindwa tu pale, Fadlu akiachana naye, utaona tu Benchika. Alafu Benchika alikuja akawaambia wana Simba, Simba hawana wachezaji wapambanaji. Leo mbona wanawavuta?
Si ndio wapambanaji hao waliowaona waliokuwepo Simba wachache. Wewe unakubaliana Kanuti sio mpambanaji?
Kanuti mali. Chuma kile bwana.
Babacar Sarr muda mchache hakuwa mpambanaji kweli?
Na kocha anajenga kikosi Abdelhak Benchika, sababu sasa hivi pia anamwangalia mchezaji kutokea taifa la Mali huyu fullback left Ousmane Diallo. Hatari bwana.
Osman Diallo.
Kutokea Joliba bwana pale bwana.
Joliba, yes.
Sasa hii ni kwamba mwamba anataka kurejesha ufalme wake.
Kazi ipo kweli kweli ndugu.
Kazi ipo bwana. Bwana mimi nimemaliza. Kuna mtu ananiuliza hapa ananiambia bwana David ulitugusie swala la Max Nzengeli pia. Amenikumbusha ila hajasema jina lake. Ameona anataka kumaliza ikabidi anikumbushe. Bwana kuhusiana na Max Nzengeli pia nimeambiwa Kaizer Chiefs wamevutiwa na uwezo wa Max Nzengeli mpya. Washaanza kupenyeza mashushushu wao ili Max Nzengeli mpya asalie Afrika Kusini.
Na hiyo ndugu yangu.
Umeipata? Unayo?
Nimeipata, lakini kuna mshikaji wangu anasema bwana nimeongea na sasa sisi nikamuumbua bwana na mtu mmoja ambaye yupo kwenye digital kwa Young Africans kwamba kilikaliwa kikao kati ya kocha Gamondi na Maxi Mpia Nzengeli. Akamwambia Maxi kwamba kweli Kaizer wananitarget na wananitaka, wana offer. Kocha alichomwambia ni kwamba upo kwenye mipango yangu kuelekea msimu unaofuata na una mkataba na club. So kinachotakiwa baki onyesha msimu huu. Ukionyesha msimu huu kiwango bora zaidi takuruhusu uondoke. Na Maxi Mpia Nzengeli akamhakikishia kocha nitafanya kama unavyotaka. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa Gamondi ameonekana ndo anahusika zaidi kumshawishi Max asiondoke ndani ya Yanga, lakini Kaizer kweli wametupa
Karata. Atupa jiwe.
Jiwe wanamtaka. So Gamondi anahusika zaidi kumbakisha Maxi Mpia Nzengeli.
Fanya attempt. Dunia inazunguka hii na usimkatie mtu tamaa. Kaizer Chiefs walikuwa wanamtaka Stephane Aziz, lakini sasa wao wanamwattempt Max Nzengeli Mpia. Na ni hii ziara ya kwenda Afrika Kusini ina faida, disadvantage na advantage. Mchezaji ameonekana huko. Na Kaizer wakitaka jambo lake, pesa wanayo.
Na wana mechi naye wale tarehe 28.
Na habari nilizonazo, Max sio most paid Yanga, yani hapewi kile ambacho ni kikubwa.
Shughuli sio unaiona mwenyewe.
Na ana mawakala wake.
Kandarasi inayokuja hapo itakuwa ya kitoto.
Amewasha Yanga, inabidi waingie mfukoni tena.
Wewe nadhani sasa hivi uambie Yanga Max atakuondoa. Kwanza kocha mwenyewe anamkubali huyo mtu.
Max pamoja na mwenzake Duke Abuya wamekiwasha.
Ah, nakwambia ile tenki ile.
Tenki.
Alichoki.
Bana sawa. Nisome jumbe mbili kabla sijaenda mapumziko. Asante kwa wote ambao bado mko nasi ndani ya Friji Bovu. Anasema dozi ya dawa huwa ni 2 mara 3 kwa siku. Ila dozi ya Yanga huwa 5 mara 5 kwa magonjwa sugu. Naona Simba vipimo vinaonyesha tena wapewe dozi ya antibiotic kwa kutwa 8 mara 8.
Du.
Yaani kutwa 8 mara 8.
Du, du, du.
Bao 8 tarehe 8 na Yanga siku ya ngao ya jamii.
Du, du,
Anasema niko pale Eli Mkweto Kivule. Ah, nimeshtuka. Wakati naanza kusoma ujumbe. Nimeshtuka mimi.
Bao nane kwa nane.
Kutwa mara 8.
Mara nane.
Wewe Eli Mkweto bakisha maneno bwana wewe.
Mwambie awe mpole bwana.
Acho lile kashola.
Kashola.
Udugu Ubwela
Uma. Ubaya.
Da, Mungu abariki kabisa Kisikinyo na Devinho kwa Robertinho eti why not? James kutokea Isole Sengerema anafurahia mwenyewe. Lakini Stanley nimekuona anasema kaka, nimefunga mkanda nikiwa hapa Yombo kila kala. Mzee wa friji bovu nimekubali sana, mmekichafua sana, nimewaelewa sana. Huyu hapa anasema mzee wa Ulumbi muulize kaka Kisiki hivi ili kombe la Toyota lina thamani ya bei gani? Nisome kama Shabani Azika atatuambia baadaye. Atatuambia baadaye. Lakini mwingine David Jacobo kutoka Buguruni Malapa Wajna, leo utaruhusu simu, kuna vitu vinanikereketa.
Cup. Mkereketwa.
Wajida utaruhusu simu ngapi?
Mkereketwa.
Taruhusu baadaye. Mambo vipi Kadevi, waambie hao visolo kwinyu. Eti Sanda ni jina la mwekezaji wa jezi za Simba.